Tu. Mwambie Mungu, wewe ni kila kitu, kila kitu. Sina mahali pengine, sina kwingine, sina mwingine, sina mwingine, sina mwingine. Msaada mwingine haupo, wala hautatoka kwingine. Tumaini langu, toshelevu wangu, kimbilio langu, msaada wangu, faraja yangu ni wewe, sina mwingine. Sante Yesu, sante kwa uaminifu wako. Tunavyosema ndivyo ilivyo na ndivyo tunavyojua ni wewe, hatuna mwingine tena, ni wewe. Hata wale waliotusaidia walituacha katikati ya matatizo, hawakumaliza shida zetu, na wengine hawakutuelewa wakasema vibaya, na wengine walikejeli, wengine wakafurahia mapito yetu. Lakini wewe unashughulika na mambo yetu, wewe unabeba mzigo wetu, wewe uliyekufa kwa ajili yetu, wewe uliyejitoa kwa ajili yetu, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Karaba seke rabo shakosa rikonda raba kase korabosha wiako raba kanta seko. Ni wewe uliyetukaribisha kwako tulipokataliwa na watu. Karaba se karoboshe. Ni wewe uliyekuwa pamoja na sisi wakati wengine wametuacha. Koraba sai kababo shekes. Pokea sifa, heshima na utukufu ni kwa jina la Yesu Kristo. Jifunza juu ya namna ya kufungua milango iliyofungwa kwa ajili yako. Siku ya kwanza nilikuwa nimesema kwamba sio kila mlango unamhusu kila mtu, na sio mlango uliofungwa umefungwa kwa kila mtu. Unaweza ukawa unafanya kitu hicho hicho kwako, mlango kwa umefungwa, na mwingine anafanya hicho hicho, mlango kwa umefunguliwa. Kwa sababu mlango huwa unadili na mtu mmoja au familia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nakumbuka Jumapili nilikuwa ninaanza kuzungumza yale mambo muhimu ambayo yanaweza yakawa na mchango mkubwa na yana mchango mkubwa. Mambo kama matano nilisema kama naweza kuyazungumza, yanayoweza kusababisha milango iliyofungwa ipate kufunguka. Na moja ya jambo ambalo nakumbuka Jumapili nilikuwa nimelizungumza ilikuwa ni sadaka. Nilizungumza maombi, nilizungumza wokovu, lakini nikazungumza sadaka. Na nikasema sadaka ni moja ya silaha inaweza kumsaidia muamini akapata nguvu za kumsaidia kufungua milango iliyofungwa kwa ajili yake. Sadaka ziko aina nyingi, lakini nitazungumza chache tu, na nakumbuka nilianza kuzungumza sadaka ya malimbuko. Malimbuko. Nilisema Wakristo wengi ukigusa sadaka wanakasirika, kosa raha, wanaona somo hilo sio zuri. Ni makosa ya ufahamu, makosa ya kutokujua. Lakini naomba nisikilize vizuri kwa sababu tuko hapa na Mungu anataka kusema na sisi. Malimbuko ni moja ya sadaka ambazo Mungu ameziainisha kwenye neno lake.
Hii ni sadaka inayoitwa mzaliwa wa kwanza, sadaka ya heshima, sadaka ya kumtanguliza Mungu. Na hii ni moja ya sadaka muhimu sana, kwa sababu hii sadaka tunasema ni lango, yenyewe ni lango. Napenda nianzie kwenye hii sadaka kwa sababu sipendi kukimbia. Kuna watu Mungu anataka waelewe hiki kitu vizuri. Wengine wako kwenye mitandao wananifuatilia, wengine wako kwenye makanisa yao, kwenye makundi mbalimbali wanafuatilia masomo yetu ambayo tunajifunza mahali hapa. Tunaonekana tuko hapa kwenye idadi hii, lakini tuko wengi sana kwa sababu wako wenzetu kule nje ambao wanafuatilia. Malimbuko au mzaliwa wa kwanza. Malimbuko au mzaliwa wa kwanza ni moja ya sadaka yenye nguvu ambayo imebeba mbaraka wa watu wa Mungu wanaotembea kwa uaminifu kwenye kumtafuta Mungu. Sadaka ya malimbuko au mzaliwa wa kwanza au kifungua tumbo ni sadaka ambayo ukifuatilia kwenye Biblia imeandikwa mara nyingi sana kuliko sadaka zingine. Kitabu cha Kutoka sura ya 13, nataka nianzie pale malimbuko. Nisome mistari michache, mstari wa kwanza na wa pili, nitaruka nitasoma mstari wa 11 na ule wa 15. Napenda niende leo taratibu sana uweze kunielewa vizuri, so kuna mahali tunapaswa kuvuka. Kila wakati Mungu ananiambia nataka kulibariki kanisa, nataka kulibariki kanisa langu. Na sidhani kama kuna mtu atabaki maskini hapa kwa wale watakaoelewa na kutembea kwenye kanuni. Kwa nini? Namtumikia Mungu pia nikiwa na agano na Mungu aliloagana na mimi. Aliniambia nitakupa watu wenye uwezo kutoka kwenye hali duni na watakuwa majiant. Mara nyingi narudia kusema jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Narudiaga mara nyingi kusema hili jambo likae kwenye moyo wako. Kama hautakuwa wewe, basi yuko mwingine, kwa sababu wewe hauko tayari. Mungu anapenda kuwainua watu kutoka hapa hapa, kutoka chini kabisa na kupandisha waketi pamoja na wakuu. Lakini kwa kusikiliza, chukua hatua kulitendea kazi neno na kuliishi. Sikiliza vizuri. Bwana akasema na Musa akamwambia, nitakasie mimi wazaliwa wa kwanza wote, kila afunguaye tumbo katika wana wa Israeli, wa binadamu na wa mnyama, ni wangu huyo. Itakuwa hapo Bwana atakapokuleta katika nchi ya Wakanaani, naweza kusema ya Dar es Salaam, kama alivyokuapia wewe na baba zako na kukupa, ndipo utamwekea Bwana kila afunguaye tumbo na kila mzaliwa wa kwanza uliye naye azaliwaye na mnyama, hao waume watakuwa ni wa Bwana. Kila mzaliwa wa kwanza wa punda utamkomboa, kwa maana kwa mwana kondoo, na kwamba hutaki kumkomboa utamvunja shingo, na kila mzaliwa wa kwanza wa binadamu katika wanao utamkomboa. Anasema akatokea mzaliwa wa kwanza akawa mtoto wa punda. Anasema hutampeleka nyumbani kwa Mungu, Lakini utambadilisha kwa kondoo. Hutapeleka punda kanisani. Sawa? Utabadilisha, upeleke nini? Kondoo badala ya nani? Ya punda. Asema kama basi umeshindwa kumbadilisha, huna wa kubadilisha, mvunje shingo, manake muue. Usimtumie kama gari la kubebea mizigo. Huyo ni wa Bwana, ni mzaliwa wa kwanza. Unanisikia? Kwa sababu huna kondoo wa kumbadilisha, usije ukakosea ukamfanya sasa kwamba naye awe sehemu ya punda wako wa kubeba nini? Mizigo. Huyo si wa kwako, ni limbuko, ni mzaliwa wa kwanza, ni sadaka ya heshima ya kumtanguliza Mungu. Kwa hiyo usije ukasema sina kondoo wa kubadilisha, mimi nafuga punda tu, halafu sasa ukamfanya naye awe anabeba mzigo. Ngumi zitaanza hapo kati ya wewe na Mungu. Mnanielewa? Unajua kwa nini? Kwa sababu yule ni mzaliwa wa kwanza, na huyu mzaliwa wa kwanza si wa kwetu, si wa kwako. Huyu ametengwa na Mungu kuwa ni mali ya kwake mwenyewe. Kisha itakuwa hapo mwanao atakapokuuliza keshoni akisema nini hivi? Asema kwa nini mnatoa malimbuko? Utamwambia Bwana alimtoa Misri kutoka ile nyumba ya utumwa kwa uwezo wa mkono wake. Basi ilikuwa hapo Farao alipojifanya kuwa mgumu ili asitupe ruhusa kutoka, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote waliokuwa katika nchi ya Misri, wa binadamu na wa wanyama. Kwa ajili ya hayo namtolea Bwana wote wafunguao tumbo wakiwa waume, lakini wazaliwa wa kwanza wote wa wana wangu na wakomboa. Sasa unajua, anasema huyu mwanadamu wa kwanza anayezaliwa katika familia, kifungua tumbo, huyu huwezi kumpeleka kanisani, ingawa Hana yeye alimpeleka Samueli. Lakini kwenye agano hili jipya huwezi kutujazia hapa, kwa sababu huwezi kuleta chakula. Kwa hiyo unasema unamkomboa, unamtolea sadaka. Tuko pamoja? Haleluya. Hebu tuende mbele kidogo. Kitabu cha Hesabu sura ya 18 mstari wa 15 mpaka ule wa 17. Naomba nipe moyo wako, nasikia nikufundishe kitu kizuri sana kitakusaidia. Kila kifunguacho tumbo cha wenye mwili wote watakachomsogezea Bwana cha wanadamu na cha wanyama ni chako, lakini mzaliwa wa kwanza wa binadamu huna budi utamkomboa, na mzaliwa wa kwanza wa wanyama wasio safi utamkomboa, yani kama hao punda. Na hao watakaokombolewa katika wanyama hao tangu aliyepata umri wa mwezi mmoja utamkomboa, kama utakavyohesabu kima chake, kwa fedha ya shekeli 5 kwa shekeli ya mahali patakatifu, nayo ni gera 20, hizo pesa za huko. Lakini sasa hapa ni Roho Mtakatifu aseme na wewe, unamkomboaje? Bwana Yesu asifiwe. Lakini mzaliwa wa kwanza wa ng'ombe au mzaliwa wa kwanza wa kondoo au mzaliwa wa kwanza wa mbuzi, hutawakomboa hao, maana ni watakatifu hao. Utanyunyiza damu yao katika madhabahu na kuyateketeza mafuta yao kwa kuwa sadaka iliyosongezwa kwa Bwana kwa moto, iwe harufu ya kupendeza. Hizo ni sheria za, labda niseme hivi, sheria ya sadaka hii ni sawa na sheria ya sadaka ya zaka. Kuna sadaka ambazo Nyuma yake kuna sheria. Ndio maana kuna sadaka za hiari, lakini kuna sadaka za sheria. Na kanisa la sasa tukisema sheria, watu wanakimbilia kwenye maandiko. Paulo anasema hatuko chini ya nini? Ya sheria. Kwanza ni makosa ukichukua kila kitu cha Mungu, wewe hauko chini ya sheria, ni makosa. Na hakuna kitu kinachosema kwamba sisi hatuko chini ya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema sisi hatuko chini ya sheria, maana yake unafuta hata ile inayosema usiue, usiibe, si ndio? Sio hivyo. Kuna mambo ambayo hatuko chini ya sheria, lakini kuna mambo ambayo bado tuko chini ya sheria. Kuna sadaka zingine ni za sheria, kama limbuko ni sadaka kati ya sadaka za sheria. Zaka ni moja ya sadaka za sheria. Kwa nini? Kwa sababu sheria inaingilia wapi? Sheria inaingilia mahali pale kwamba usipofanya nini kinatokea? Tayari ile ni sheria. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona anasema kwamba akiwa ni mwanapunda, maana yake huwezi kumpeleka kanisani. Anasema mvunje shingo kama huna ya kubadili. Hiyo ni sheria. Okay. Hebu tuende mbele kidogo nikuonyeshe kitu kingine hapo. Sheria ya sadaka ya mzaliwa wa kwanza ni lazima izingatie ubora, kukidhi ile heshima ya Mungu na kile kipaumbele cha Mungu na kumtanguliza Mungu. Kwa hiyo lazima iwe kwenye viwango. Hiyo ndio sheria yake. Na haturuhusiwi pia kuigusa. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati, hebu tuangalie sura ya 15, maandiko machache kidogo, mstari wa kuanzia wa 19 mpaka 22. Biblia inasema hivi: wazaliwa wa kwanza waume wote wazaliwao katika kundi lako la ng'ombe na la kondoo watakase kwa Bwana Mungu wako. Usifanye kazi kwa mzaliwa wa kwanza wa ng'ombe. Yaani hata kama unalimaga, anasema usimlimie huyo. Hiyo sio sheria. Asema usimlimie huyo, hata kama unalima una majembe ya kokota na ng'ombe, usimfanye kazi kwa mzaliwa wa kwanza wa ng'ombe wako, wala usimkate manyoya mzaliwa wa kwanza wa kundi lako la kondoo kwa ajili ya kutengeneza sufi ya kuvaa. Usimkate manyoya. Utamla mbele za Bwana, maana utampeleka mbele za Mungu mwaka hata mwaka, mahali atakapochagua Bwana, wewe na nyumba yako. Lakini akiwa na kilema, akichechemea maana yake, au akiwa kipofu, lakini mzaliwa wa kwanza, au mwenye kilema kibaya chochote, usimsogezee Bwana Mungu wako sadaka. Utamla ndani ya malango yako. Wasio tohara na wenye tohara pia watakula kama unavyokula paa na kurungu. Yaani akiwa kilema usimpeleke, na Mungu hakudai kwa sababu yenyewe haina mbadala. Ile ya kukomboa unakomboa, lakini akiwa kilema asema marufuku, usipeleke, kula nyumbani kwako. Mungu hakudai. Akasema mzaliwa wa kwanza afu kipofu na kwenda umemfunga afu anagonga na miti. Ndio hiyo sasa. Kama ni mzaliwa wa kwanza, maana yake akiwa menona, akiwa mzuri, akiwa je, anapaswa apelekwe kama alivyo. Lakini akiwa na kilema, asema usimpeleke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama ni fedha, hakikisha unapeleka zile ambazo ziko kavu nzuri. Usipeleke iliyochanika. Unasema mzaliwa wa kwanza ni kosa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Nilitaka kujazia hapo kwenye sadaka ya malimbuko, kifungua tumbo, mzaliwa wa kwanza ni moja ya sadaka za sheria. Lakini nataka nizungumze sadaka nyingine sasa, sadaka ya fungu la kumi. Sadaka ya fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka ya fungu la kumi au tunaita zaka. Tafsiri nyingine ya maana ya sadaka hii ni kodi. Maana yenyewe inakwenda kwa asilimia, ni kodi. Na kwenye Biblia inaonyesha wazi kabisa kwamba hii ni sadaka ya sheria. Ndio maana pia imekaa kikodi kodi hivi. Kila baraka ambayo inahesabiwa imeingia kwenye mikono ya mtu, sehemu ya kumi sio ya kwake, ni ya Mungu, ni kodi. Sasa unajua usipolipa kodi hata kwenye serikali zetu nini kinatokea, si ndio? Lakini Malaki sura ya 3 anasema hivi. Sikiliza, kwa nini tunasema hii nayo ni moja ya sadaka za sheria. Je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi. Naam, taifa hili lote. Yaani ni kitu cha ajabu sana. Hapa unaona anasema mtu hajatoa zaka, Mungu anatoa hukumu pale pale kwa sababu ni sadaka ya sheria. Sema amelaaniwa. Sio kwamba mtu ndo sio kwamba mchungaji analaani au nani analaani. Mungu mwenyewe anasema. Kwa unaona hii sio sadaka ya hiari kama sadaka zingine, ni sadaka ya sheria. Sasa unakumbuka kama Biblia inasema kwamba mmelaaniwa, maana yake nini? Unapokwenda kuomba Mungu akubariki, na akisha kubariki halafu ukipata hautoi sehemu ya kumi, anasema umelaaniwa. Maana yake nini? Mlango umefungwa. Ingawa sasa hiki kitu wahubiri wengi wanakitumia vibaya, ni kama kutangaza laana kwa watu, lakini hapana, hii ni sadaka ila ina sheria. Anasema kwa nini ni sheria? Leteni zaka kamili ghalani. Sasa huwezi kusema sadaka ya Jumapili lete sadaka kamili. Sana sana utasema tulete sadaka ambayo angalau ina uzito. Lakini ukizungumza zaka, sema zaka kamili. Maana yake umepata milioni 10, unatakiwa utoe milioni 1. Zaka kamili kutoa 990,000, maana yake hiyo sio kamili. Sheria inakataa. Subiri nikufundishe kitu. Zaka ina historia kwa sababu ilianza na baba yetu wa imani Ibrahimu. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 14 utasoma nyumbani. Ibrahimu alipokutana na Melkizedeki, kuhani wa Mungu aliye juu, alitoa zaka akambariki. Na Biblia inasema ile sadaka imegusa maisha mpaka ikatengeneza ukuhani kwenye familia ya Ibrahimu kupitia mtoto wa Yakobo anaitwa Lawi. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo. Yani hiyo tu njia ya zaka tu, hiyo ndio ambayo Mungu ameruhusu tumjaribu. Halafu anasema, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Okay. Anasema ukileta sadaka, Mungu anafungua madirisha, hasa zaka. Nazungumza zaka, anafungua madirisha ya mbinguni. Okay. Usipoleta anafanyaje? Anafunga. Sisi tunazungumza juu ya namna ya kufungua milango iliyofungwa. Anasema nijaribuni, leteni, alafu muone. Anasema nitafungua na kuwamwagieni baraka Hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Sasa unaona anasema hivi, mmelaaniwa kwa sababu mmekula zaka. Lakini anasema mkitoa zaka ninafungua milango, madirisha mbinguni na ninamwagia baraka. Unaona, ina maana hii sadaka, hii zaka ina vitu viwili, yenyewe iko katikati. Mkono wa kushoto ina laana, mkono wa kulia ina nini? Ina baraka. Iko katikati pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu ya Torati sura ya 12 mstari wa 13 mpaka 17. Jihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo, bali katika mahali atakapopachagua Bwana katika kabila zako mojawapo, ndipo utakapotoa sadaka zako za kuteketezwa, ndipo utakapotenda yote nikuamuruyo. Pamoja na hayo waweza kuchinja nyama na kula ndani ya malago yako yote, kwa kufuata yote yatamaniwayo na roho yako, kwa mfano wa baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa. Aliye tohara na asiye tohara anaruhusa kula katika nyama hiyo, kama ya paa na ya kurungu. Mstari unaofuata nasema, lakini msile damu, imwageni juu ya nchi kama maji. Usile ndani ya malago yako zaka ya nafaka zako, wala ya divai yako, wala ya mafuta yako, wala ya wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe, wala kondoo, wala nadhiri zako uwekazo zote, wala sadaka zako za hiari, wala sadaka ya kuinuliwa ya mkono wako. Anasema ukiwa na njaa ya nyama, kula, chinja nyama ya kwako, chinja watu wote wale. Lakini ikifika kwenye zaka, anasema usile nyumbani mwako, usile nyumbani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nizungumze kidogo juu ya hii zaka ambayo kidogo kanisa la Agano Jipya linasumbuka nayo sana. Wengine wanasema kwamba hiyo imepitwa na wakati kwa sababu tuko chini ya sheria. Lakini nataka tuangalie maandiko machache hapa, kanisa la Kiluvya uweze kuona kama kanisa litasema kwamba Agano Jipya limefuta sadaka hii ambayo inaonekana kama ni sheria. Hebu tuangalie maandiko yafuatayo. Kitabu cha Mathayo sura ya 23 na 23. 23 23. 23 23. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria. Mambo makuu ya sheria. Hivi nani alikuwa anaongea hapa kwenye Mathayo? Nani anasema? Ni Bwana Yesu. Naye Yesu sio unasema Yesu, hebu wewe unasemaga Bwana Yesu. Amen. Sio mtu wa kawaida. Huyu ni Bwana. Mimi huwa sisemage Yesu. Kuna watu wananikera sana. Anasema hata madhabahuni, Yesu asifiwe, Yesu asifiwe. Nasikia kukasirika kweli. Ningeweza kupiga watu makonde, ningepiga kabisa. Bwana Yesu. Ah, haleluya. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa, yani mchicha, na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yani adili, yani ule uaminifu, adili na rehema, yani kuwa hamna huruma, asema na imani pia hamna. Hayo imewapasa kuyafanya. Yani lazima adili, rehema, imani na vyenyewe navyo hawa Mafarisayo wanapaswa wafanye nini? Wavifanye. Alafu anasema hivi, hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache. Manake zaka nayo msiifanye nini? Msiiache. Ngoja nisome kwa mtiririko. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yani adili na rehema na imani.
Hayo imewapasa kuyafanya, yani hayo adili, rehema, imani. Lakini wala yale mengine msiyaache, yani zaka ya mchicha na vitu vingine na yenyewe msifanye nini? Msiache. Hapo Yesu kafuta au kaongeza mzigo? Hujaelewa. Luka, twende mbele kidogo. Luka, kitabu cha Luka, kitabu cha Luka. Tukisema Luka mtakatifu maana yake tutazungumza habari ya Yesu mwenyewe, si ndio? Sura ya 11 mstari mmoja tu ule wa 42. Lakini ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwatoa zaka za mnana. Hili andiko ndo hilo hilo, ila katika uandishi na ufafanuzi na namna ya lugha inatofautiana tu kwa kutengeneza uelewa. Sio kwamba ni andiko tofauti na lile la Mathayo, ni hilo hilo moja, ila kwa sababu waandishi tofauti wamejaribu kueleza kwa lugha tofauti kidogo. Lakini ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwatoa zaka za mnanaa na mchicha. Hapa amefafanua sasa, na kila mboga, na huku mwaacha mambo ya adili na upendo wa Mungu. Iliwapasa kuyafanya hayo ya kwanza, yani hizo zaka za mnanaa, bila kuyaacha hayo ya pili. Amefuta nini pale? Kanisa, kuna kitu kimeondolewa hapo au kimeongezwa? Kimeongezwa. Anasema nyinyi mnafanya vizuri, mnatoa zaka paka ya mchicha, unaona bizari ni sawa, lakini mmeacha adili, rehema, imani. Anasema hivi, hayo nayo myafanye, lakini na hayo ya mchicha kutoa zaka msiache. Anaongeza. Ndio maana anasema Yesu alikuja kufanya nini? Kutimiliza Torati. Sasa kanisa, unajua ukifika kwenye sadaka wanasema hatuko chini ya sheria. Nataka kutafuta kakona fulani hivyo. Haiko hivyo. Soma maandiko. Lakini ngoja nikuongezee andiko lingine kabla sijatoka hapa. Waebrania sura ya 7 mstari wa kwanza na wa pili. Kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salem, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Hapa sasa huyu mwandishi wa kitabu cha Ibrania anazungumzia habari za ile Mwanzo sura ya 14, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salem, maana yake mfalme wa amani. Hebu turuke kidogo, mstari wa 5 mpaka wa 8. Na katika wana wa Lawi nao wale waupatao ukuhani wana amri kutwaa sehemu ya 10 kwa watu wao, yaani ndugu zao, kwa agizo la sheria, ijapokuwa wametoka katika viuno vya Ibrahimu. Bali yeye ambaye uzazi wake haukuhesabiwa kuwa umetoka kwa hao, alitwaa sehemu ya 10 kwa Ibrahimu, akambariki yeye aliye na ile ahadi. Wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. Mstari wa 8. Na hapa sasa usikilize vizuri. Na hapa wanadamu wapatikanao na kufa, yani akina Rafael, hutwaa sehemu ya 10, bali huko yeye ashuhudiwaye kwamba yu hai, yani Yesu yeye yuko mbinguni analiangalia jambo, wakati wanadamu wanaopatikana na mauti, wanaokufa, anasema hutwaa sehemu ya 10. Sasa swali, amefuta? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nikufundishe, kwani Mungu anataka sadaka za nini? Kwani Mungu anataka nini? Kwa nini tutoe? Kwa nini ameweka sadaka za sheria, alafu ameweka sadaka za hiari, ameweka sadaka nyingi nyingi, nitakufundisha moja hadi nyingine. Lakini kwa nini Mungu ana shida na fedha? Mungu ana shida na kondoo? Mungu ana shida na nyama? Hapana, nataka tuangalie siri. Kazi kubwa ya sadaka, Ni kuimarisha agano kati ya mwanadamu na Mungu. Nilikuwa nimeizungumza kidogo kwenye kipindi kilichopita, nikanukuu ile Zaburi ya 50. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwamba Mungu anataka kuimarisha agano kati ya mwanadamu na yeye. Na unajua hakuna agano ambalo halijafungwa na sheria. Na kama agano lisingekuwa na sheria ya kuzingatiwa na kila upande, basi maagano yasingelivunjika. Lakini agano huwa linavunjika kwa sababu kila agano lina sheria, lina kanuni kati ya watu wawili, sheria ambayo inamuwajibisha kila upande awajibike ili agano liwe imara. Na moja ya sheria ya agano kati ya sisi na Mungu ili liwe imara, Mungu anataka kuona sadaka ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba anasema zaka, malimbuko, si kwamba anataka sana vitu. No, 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 no. Yeye kila kitu ni cha kwake. Ila sasa tunaposema agano, mimi nataka niseme hivi, hakuna kufanikiwa wala kubarikiwa bila agano. Hakuna. Hakuna. Sikiliza nikwambie, hata hawa wapagani mnaosema ni wapagani hawatajiriki bila kuliishi agano, ila sio la Mungu wa kwako. Na nataka niseme hivi, kila agano ndani yake kuna sadaka. Kuna vitu vitatu muhimu sana kwenye agano, niviseme haraka haraka. Kwanza, kila agano ukifuatilia lina damu. Damu, sawa. Jambo la pili, madhabahu, sawa. Jambo la tatu ngapi? Sadaka. Na hivi vitu vitatu, damu, madhabahu na sadaka, vinatazamwa na watu wawili. Ili mwanadamu akutane na Mungu kuja kueleza hoja zake, lazima iwepo madhabahu. Lakini nataka niseme hivi, madhabahu haiwezi kumpa kibali mwanadamu kukanyaga na Mungu aje hapo. Lazima kuwe na upatanisho, na upatanisho ni damu. Lazima damu iwepo hapo. Na ndio maana unaona sasa kwa waganga ukienda unataka utajiri, wanakuchanja, wanataka damu. Kwa sababu kule lazima uingie agano na lazima utoe kitu. Watakwambia lete kuku mweusi, au lete mtoto, au lete ng'ombe, au lete kondoo. Hakuna utajiri, hakuna mafanikio bila agano, Mkristo. Na agano lolote ili liwe imara lazima vitu vitatu viwepo: damu, madhabahu na sadaka. Umekataza sadaka, umevunja agano. So, sheria ya agano liwe imara, lazima sadaka iwepo. Sasa unajua ikiondolewa sadaka, hata kama kuna madhabahu na kuna damu, nataka niseme hivi, huwezi kuwa na agano imara na Mungu. Wala hakuna Mungu anayekubali. Hata Mungu shetani hakubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza vizuri. Ukienda kwa mganga wanaotaka utajiri, atakuchanja, damu yako itatoka, sawa? Alafu atakuweka kwenye kigoda, sawa, ile madhabahu. Alafu baada ya hapo atakwambia lazima uache kitu, lazima utoe nini? Sadaka. Ujira. Kwenye Hesabu 22 anasema ujira. Lazima utoe ujira kwa mganga. Sasa unaona pale wanataka damu yako, wasipokuchanja watasema chinja njiwa au chinja kuku ipatikane damu. Halafu bado utatoa na sadaka. Tukwambia 300,000, milioni 10, milioni 20. Leta hapa. Sio unanunua dawa, ile wewe unafikiri unanunua dawa, sema hizi dawa huwa hatutoi bure, ni sadaka. Sasa unajua kanisa limerogwa, likiambiwa sadaka mioyo inalaluka, hasira inaingia kwenye mioyo yao. Nasema unafunga mlango, kwa sababu hakuna agano bila nini? Bila sadaka. Kwa hiyo tunapozitaja hizi zaka, malimbuko, tunakufafanulia tu ujue kwa nini, umuhimu wake ni nini na kanuni ya kuzitoa, lakini lengo ni kuimarisha agano kati ya mwanadamu na nani? Na Mungu.
Hakuna utajiri bila agano. Nataka niseme hivi, kama unataka kuwa tajiri na huna agano na Mungu, sahau. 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 Nitakufundisha huko mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe sahau. Kumbukumbu ya Torati sura ya 8 nimewafundisha mara nyingi na kuna siku niliwafundisha sana. Mstari wa 11 nianzie pale mpaka 18. Nataka niende haraka sasa kwa sababu hiki kitu Mungu anasisitiza moyoni nikufundishe vizuri. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Hilo ndio jambo la kwanza. Kwa kutokuzishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Sikiliza, anasema angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, usisahau sheria ya Mungu na amri zake, kwa sababu katika hizo sheria ndiko kunaimarisha agano lako na nani? Na Mungu. Sio kumsahau kuomba. No, no, no. Lazima utembee kwenye zile kanuni. Kama kuna malimbuko, toa sheria. Kama kuna zaka, toa. Usimsahau, usisahau sheria. Sio ile usiibe, usifanyeje, usiue. No, ile ni utakatifu tayari unao. Lakini sheria ya agano la kupata mafanikio. Hazungumzi wokovu pale. Maana mwisho anasema hivi, mali yako itaongezeka, kondoo wataongezeka, utajenga nyumba nzuri. Sasa sikia, usilogwe ukaondoka kwenye kanuni ya agano. Usilogwe. Mungu anaweza kukupuluni siku moja kabisa. Usirogwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asema basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, yani ulikotoka kwenye shida na dhiki, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji. Yani kumbuka ulikotoka, ulikuwa huna kitu, ndio maana yake. Anasema hivi, katika mwamba mgumu aliyekulisha jangwani, kwa maana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Ili alifanye imara agano. Yani anakupa vyote, atakupa kila unachokihitaji kwa lengo la kufanya imara nini? Agano ambalo ndani yake kuna sheria na linaimarishwa na mambo matatu: damu. Ndio maana agano la kwanza lilikuwa damu, walikuwa wanachinja wanyama kwenye Biblia huko. Agano jipya kuna damu ya Yesu Kristo. Sisi hatutoi damu tena, iko damu, lakini kuna madhabahu, na madhabahu inahitaji sadaka. Alafu mtu anasimama na Mungu anasimama katika agano, ndiko kuna maelewano ya kuongea kati ya mwanadamu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza vizuri hapa. Nataka nikwambie nini. Hakuna agano linalofanywa bila masharti. Lakini sadaka ni moja ya sharti na sheria katika agano letu na Mungu. Hiyo usisahau hicho kitu. Kwa inapofika kwenye eneo la sadaka, ukisikia sadaka inayohusu Mungu na ufalme wake, changamka, furahi. Kutoka 34 mstari wa 20. Anasema hivi, yenyewe naweza kuisema tu. Ndio maana unaona kwenye hii Kutoka 20 34:20b anasema wala mtu asihudhurie mbele za Mungu akiwa mikono. Kutoka 34:20b, mtu asiende kuhudhuria mbele za Mungu akiwa mikono. Hiyo ni hiari au sheria? Soma utaiona pale. Ngoja nirudie. Anasema na mzaliwa wa kwanza wa punda utamkomboa kwa maana kwa mwana kondoo, tena kwamba hutaki kumkomboa ndipo utamvunja shingo. Wazaliwa wa kwanza wote wa wanao utawakomboa, wala hapana atakayehudhuria mbele zangu mikono mitupu. Yes. Labda niseme hivi, hakuna mtu anayeweza kufanikiwa hapa duniani bila kuwepo agano. Kama sio kwa Mungu, basi kwa nani? Kwa shetani. Hakuna anayeweza kufanikiwa bila agano. Na unajua kwa nini hata kufanikiwa kwetu tunafanikiwa kwa namna tofauti? Jinsi unavyokuwa dhaifu kwenye agano kati yako na Mungu, na hatua zako za kufanikiwa zitakuwa duni sana. Kwa sababu kutakuwa na kujaa na kupwa, kujaa, kushuka na kupanda, kushuka na kupanda. Tofauti na yule ambaye yuko amenyooka kwenye agano kati yake na Mungu wake. Tofauti. Nakumbuka, labda nikukumbushe kitu hapa. Mungu huwa hafanyi kitu kwa mtu bila kwanza kuangalia agano. Kwa nini nasema huwezi kufanikiwa bila agano? Mungu huwa hawezi kufanya jambo lolote bila kuangalia agano kati ya yeye na huyo mtu. Hawezi kufanya. Nikukumbushe tu, kwenye sura ya pili ya kitabu cha Kutoka, Biblia inasema Israeli walilia sana kwa mateso ya Misri. Walilia. Sauti kafika mbinguni. Kitu ambacho tunajifunza hapa, tunaona Mungu kilichomfanya ashuke kuja kuwaokoa Israeli kutoka kwenye mikono ya Wamisri, Biblia inasema alikumbuka nini? Agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Si kwa sababu ya machozi waliolia, kwa sababu na unajua wakati wanatoka, Biblia inasema walikuwa wameahidiwa Ibrahimu baba yao kwenye Mwanzo sura ya 15 kwamba siku zikifika 400 ya miaka 400 ambazo watakaa kwenye utumwa watatoka na mali mengi. Lakini Biblia inasema wanaondoka na mali mengi kutoka Misri, lakini alikumbuka nini? Agano. Umewahi kusoma hiyo? Sasa nitasoma kila kitu jamani. Hebu tuende kitabu cha Kutoka sura ya pili mstari wa 23 mpaka 25. Hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa, wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Sikiliza vizuri. Mungu akasikia kuugua kwao. Halafu anasema Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Sio kwa sababu wamelia, wamelia na kulia njaa na kulia umaskini na kulia huna kitu, mambo hayaendi, unakula hasara, unalia. Atasikia kilio, atakwenda hatua ya pili, ataangalia uimara wa agano lako na yeye, atakujibu. Akikuta kuna shida kwenye agano kati ya wewe na yeye, hakujibu. Biblia inasema baada ya kuangalia lile kukumbuka agano, anasema sasa akarudi mara ya pili. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Lakini baada kwanza ya kukumbuka nini? Agano. Okay, swali. We Mungu akikutazama anakumbuka agano gani? Ukitaka kufanikiwa na kufanya mambo makubwa, ukatajirika, ukawa na mali mengi, imarisha agano kati ya wewe na Mungu.
Hata sura ya 6 kitabu cha Kutoka, si umewahi kusoma pia? Inazungumza vile vile mstari wa 4 na wa 5, inaongea vizuri sana ile. Anasema hivi, tena nimelithibitisha agano langu nao na kuwapa nchi ya Kanaani, nchi ya kukaa kwao hali ya ugeni. Mstari wa 5 anasema, na zaidi ya hayo nimesikia kuugua kwao wana wa Israeli ambao wa Misri wanawatumikisha, nami nimelikumbuka agano langu. Wewe utalia, Mungu atasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, hatua ya pili ataangalia agano. Akishaona agano, anakutazama wewe, anakuona. Unalia, anasikia kilio. Halafu anaangalia agano, analikumbuka agano. Akiona agano kati ya wewe na yeye liko vizuri, ndipo anakukumbuka na wewe, anatenda. Anakutazama kwa jicho la huruma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Haleluya. Unajua, ngoja nikwambie kitu ambacho unaweza ukashangaa, lakini ndivyo ilivyo. Mtu yoyote asiyetoa sadaka kamili atakufa maskini tu. Kibibilia anazungumza mimi kibibilia. Utakufa tu maskini kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakufa tu maskini. Hebu tusome andiko moja zuri sana, nalipendaga sana. Zaburi 89 mstari wa 34. Alafu nizungumze kwa nini nasema maneno haya. Anasema hivi, mimi sitalihalifu agano langu, sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu. Umesikia? Yaani wewe unalia, lakini Mungu amefanya agano na wewe, akakuwekea sheria za kufanya hufanyi, eti kwa sababu umelia alafu ahalifu agano lake. No. Yeye atabaki kwenye msimamo, hutaki kukaa kwenye agano, hata ulie, hawezi kubadili kuhalifu agano lake. Mechoka kweli. Potelea mbali. Hata kama mmechoka. Lakini nasema ukweli ni kwamba mtu yoyote asiyekuwa mwaminifu kwenye sadaka atakufa maskini tu. Atakufa tu maskini kabisa. Anasema yeye hawezi kulihalifu agano lake. Unajua kwa nini? Hata Ibrahimu hakuanza na agano la kutoa sadaka tu. Mungu alimfanya agano na Ibrahimu. Mungu ni Mungu wa maagano. Kwenye Mwanzo sura ya 17 Mungu alisema nafanya agano na nyinyi, mtakuwa mnatahiriwa nipate damu ili nitembee na wewe Ibrahimu. Lakini Mwanzo kule sura ya 12 alisema toka wewe katika nchi yako na nyumba ya baba yako na jamaa zako, sema nitalikuza jina lako. Lakini wakati ametoka Ibrahimu kule Ukalidayo kwa ndugu zake na nyumba ya baba yake, anafika njiani Mungu anasema no, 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 siwezi kwenda na wewe bila agano. Nitafanya agano na nyinyi, watoto wenu wa kiume wote watatahiriwa nipate damu. Na hii sio hiyo tu. Angalia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 8 na mstari wa sura ya 9 inazungumza habari ya Nuhu ametoka kwenye safina, amepona. Utajiri wote, vitu vyote viko chini ya mamlaka yake. Lakini Biblia inasema akafanya agano na Nuhu. Nuhu akatoa sadaka, wanyama safi. Mungu akasikia harufu nzuri, akaapa akasema sitagharikisha tena dunia. Akaweka na upinde wa mvua kama ishara ya mkataba wa kuishi viumbe hai hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sikiliza sura ya 9 sasa. Baada ya kupokea ile sadaka, Biblia inasema Mungu anamtawaza Nuhu vitu vile vyote vilivyokuwepo. Halafu akasema nimefanya agano na wewe. Hakuna hatua yote ya kufanikiwa bila agano. Haipo. Na agano huwezi kuondoa sadaka likawa agano. Haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo. Na mimi nataka niseme, unajua kanuni ya Mungu iko hivi. Wakati nakwenda kumalizia muda wangu kumbe ni mzuri. Napenda nimalizie kwa kusema hivi. Mungu hawezi kutoa bila kupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia hata mwanadamu aliyeumbwa kwa sura ya Mungu hawezi kutoa bila kupata, si ndio jamani? Hata ukimsomesha mtoto wako kuna kitu tu unatarajia, lakini sio kweli jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kweli? Inaweza kutokea tofauti, lakini hutadai, ila haitakufurahisha sana. Au sio jamani? Umesomesha mtoto anakula sambusa tu, wewe unahangaika huko, hana habari. Hutadai kwamba wewe nilikusomesha, kama una hekima utanyamaza, lakini hutakuwa na furaha sana, kwa sababu hakuna anayetoa bila kutegemea kufanya nini, kupata. Na ndio maana ukipewa, ukisema asante, kwa sababu huna kingine zaidi ya asante, yule aliyekupa amepata. Na unajua Mungu pia yuko hivyo, hawezi kutoa kitu ambacho yeye hawezi kupata. Hawezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hawezi kumpa mtu kitu ambacho anajua nikimpa ndo sitakipata tena. Hawezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alimpa Ibrahimu mtoto anaitwa Isaka. Kusoma Mwanzo 22, Mungu anamwambia Isaka, Ibrahimu, nipe nani? Nipe Isaka. Anaangalia, nimetoa, nimempa mtoto, atanipa? Unasikia? Atanipa. Uzuri Ibrahimu alikuwa anampenda Mungu. Akamwambia Mungu, naomba kamchinje, chukua na kuni. Mungu kanyamaza tu kwamba Ibrahimu yuko serious kweli, ananipa Isaka. Mimi nilimpa Isaka, ye atanipa? Kwa sababu kanuni ya Mungu anatoa ili apate. Bwana Yesu asifiwe. Anatoa ili apate. Kwa hiyo anasema Ibrahimu, nipe mtoto. Alafu unajua ni mtoto wa pekee wa ahadi, si ndio? Nipe huyu mtoto. Anaangalia. Ibrahimu akasema nakupa. Wakati yuko kwenye hatua ya kumchinja, ndio malaika akapiga kelele, hey, acha usimnyoshee mkono mtoto. Biblia inasema hivi, alipogeuka Ibrahimu akamuona kondoo amenasa kwenye kichaka, akamchinja, akatoa sadaka. Sasa unajua Ibrahimu alimpata Isaka kwa kutoa, na alipata na kondoo kwa kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimpata Isaka na alipata na kondoo. Kwa nini? Alimtoa. Sasa sikiliza, Mungu, Biblia inasema katika Yohana ile 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa nini? Mwana wa pekee. Sawa? Ili kila muamini asifanye nini? Asipotee. Sikiliza vizuri. Kwenye Isaya sura ya 9 mstari wa 6, Biblia inasema tumepewa mtoto wa nini? Wa kiume. Si unaelewa? Tumepewa mtoto wa kiume. Manake Yesu tulipewa kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Tulipewa sisi. Lakini sikiliza nikwambie, alipomaliza kazi pale Calvary, Mungu akamchukua tena. Ametupa lakini amempata tena. Wewe unataka Mungu akupe viende moja kwa moja, hayuko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sitaliharifu agano langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaliharifu agano langu. Kwa hiyo sasa vitu ambavyo Mungu anavitaka kwetu si kwa sababu anataka sisi tunufaike peke yetu, atufaidishe, au anavyovitaka kwetu sisi kama anataka yeye awe navyo. Hapana. Lakini kanuni ya Mungu ni kwamba Kama unataka kufanikiwa, hakikisha moyoni mwako vile ambavyo unapokea kutoka kwa Mungu, Mungu naye awe anapata. Wewe utatoa sio vingi sana, lakini kwake utapata vingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu hawezi kutoa kama anajua akikupa ndo vimeenda, hawezi kukupa. Na kuhakikishia hawezi kukupa. Zingatia sana hiyo. Wewe unapiga magoti, unaomba fedha, unaomba siku utajirike, uwe na mafanikio makubwa, unaomba Mungu akutajirishe, akujengee nyumba, akupe fedha, akupe magari, akupe na nini. Lakini akiuangalia moyo wako, akikupa ndo vimeenda, hata kaa akupe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kaa akupe. Na mimi nataka niseme hivi, kama kwenye hizi sadaka mbili ambazo nimefundisha kuna mtu yeye huwa hatoi, leo ni siku ya toba, mwambie Mungu nisamehe sasa, nitaanza. Si kwa sababu mimi nataka hela yako. Usikiliza, hasa vijana mna matatizo kwenye hilo eneo. Vijana, fanyeni toba ya kweli, toba ya kweli kabisa. Kama unataka kuwa kesho mtu fulani, hii ni kanuni na kufundisha, itakusaidia kwenye maisha yako. Ukitaka tu, kama una ndoto, kama huna ndoto okay. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe fikiri nimepiga suti nzuri namna hii wala zaka hujawahi kutoa. Wewe unafikiri ningekuwa naisubiri ya kwako hiyo ningepiga hii? Mimi nakufundisha neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujue, na mimi na uchungu sana ninapoona watu maisha yao magumu, nasikia uchungu. Lakini kila nikiuliza Mungu nini, mbona ninawaombea, sema agano langu, agano langu. Hawako tayari watu kutembea na mimi kwenye agano. Haleluya. Ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue, kwa sababu Mungu yeye hana shida, hahitaji kitu kwetu kwamba akipata kwetu ndio atafaidi au awe na vitu. Hapana. Anachotafuta ni kuiangalia mioyo yetu, lakini sio tu kuangalia mioyo, anataka aone kama atashiriki ule mbaraka ambao anatupa sisi, na yeye awe sehemu ya washirika wa huo mbaraka. Lakini hapo hapo anaimarisha agano kati ya mtu anayewajibika vizuri, mtu mwaminifu kwenye agano, kumuongeza, kumuongeza na kumuinua. Bwana Yesu asifiwe. Unakula. Juzi kuna watu walikuwa wanasema, sasa mchungaji, hivi ina maana kwamba nikipata mshahara wa kwanza wote kabisa ni utoe, halafu naishije? Una miaka 30, umepata kazi leo, umepata mshahara leo. Miaka 30 zote ulikula mshahara gani? Tena ulikuwa hata huna kazi. Sasa mwezi mmoja wa kutoa limbuko la mshahara, halafu unahesabu tarehe tu 30, zikifika 28 umepata mshahara mwingine, ndio hautaishi. Ni kwamba hilo tu ni gereza la akili. Ni gereza tu la akili. Sasa unajua mchungaji, hii zaka hata ukisema unajua hata mahitaji hayatoshi, hata ukitoa hizo zenyewe basi mahitaji ni mengi. Swali, ulipozitumia zilimaliza mahitaji? Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua kanisani, kanisa la Mungu, ingawa Mungu ameahidi ahadi nyingi, kuna watu mpaka wataondoka duniani watapata fedha za kuvaa mavazi na kula na kulipa kodi za nyumba walikopanga. Kwa nini? Tatizo sio Mungu. Tatizo kutokuwa waaminifu kwenye kutembea na Mungu kwenye agano. Utavaa, utakula. Na Mungu hatazuia hivyo. Utavaa, utakula, utalipa kodi. Lakini kufikia maisha ambayo unaweza ukaishi wewe na watu wengine wakaishi kupitia wewe, wakakutegemea, na uzao wao mpaka utembee kwenye agano. Mungu hajatuumba na kutuokoa ili tuishie basi tu kupata hela ya mboga, sijui na nini na nini na nini, sijui nini, umejenga kanyumba ka chumba na sebule basi unakaa hapo mpaka unaondoka duniani. Hapana. Biblia inasema hivi, dunia imejaa mali za Mungu. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Hebu angalia ahadi za kwenye Mithali sura ile ya 8 ile, kuanzia mstari wa 17. Nisome haraka kidogo Mithali na kwenda kumaliza, tuombe. Sitaendelea zaidi hapa. Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu. Kwa Mungu hatutafuti hela ya mboga. Anasema tukienda kwa Mungu kuna nini? Kuna utajiri, sio hela ya mboga ya kununua wigi likichakaa unaanza kulishoneleza shoneleza. No, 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 no. Kuna utajiri. Lakini agano, agano. Mungu hatoi kitu kwa mtu ambaye anajua nikishampa ndo kimeenda, hakitarudi kwangu. Hakupi. Hakupi. We furahi tu basi, unajua lakini jambo hili ni gumu kweli, na litakuwa gumu kweli kwenye maisha yako kabisa. Kabisa. Litakuwa gumu sana. Hello? Anasema utajiri na heshima ziko kwangu. Alafu anasema hivi, naam, utajiri udumuo sio wa siku chache umefilisika. No. Ukifilisika ujue shida ilianza mahali. Ulianza kuwa mjanja mjanja kwenye agano. Ulianza kuja mjanja mjanja. Alafu najua adui naye akapata mlango akapiga. Akapiga. Sikiliza. Aidha uliota kiburi au kuna hali fulani ambazo Mungu adili, imani na rehema na zaka na malimbuko. Madhabahu ikiwepo, madhabahu sahihi. Na Biblia pale imetufundisha sema usitoe sadaka zako mahali popote, kwa sababu huwezi kuwa na madhabahu nne. Haijawahi kutokea. Kuna watu wanaweza kukutana na mtu barabarani tu anampa zaka. Saidia, changia, lakini kwenye sadaka za sheria lazima uwe na kuhani unayejua huyu ni Mungu mtu wa Mungu kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sio Rafaeli. Watu wa Mungu wako wengi. Utajiri na heshima ziko kwangu. Naam, utajiri udumuo na haki pia. Wewe unaposema una mchungaji, amekutoa wapi na kwenda wapi, anakulishaje, una historia gani? Anasema na matunda yangu hupita dhahabu, naam, dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Kuna watu akikutana na mtu barabarani tu anakuwa mchungaji wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Akimsikia redioni tu kanogewa. Sema mchungaji, mtumishi wa Mungu, nimebarikiwa na mahubiri yenu, natuma zaka yangu. Watakuzaka kweli kweli. Changia mchango sawa. Bwana, mimi sina shida. Changa mchango. Wezesha watu wengine sawa. Lakini kwenye sadaka za sheria kuna damu, madhabahu na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Na madhabahu jamani, sio haya matofali tuliyojenga hapa. Madhabahu ni kuhani anayesimama hapo kumwakilisha Mungu kwenye hizo mbingu. Halo. Sasa usiombe kuwa mchungaji kwa sababu hiyo. Mimi nitakuwa mchungaji kwa jina la Yesu. Usijipake mafuta, hutaiona sadaka ndugu. Hatukuanza na sadaka sisi. Kumbuka miaka ile ya nyuma tukipata shilingi 2300 tunashikana duara tunaomba. Sikiliza, mimi nakufundisha neno hili likusaidie kwenye maisha yako.
Kufanikiwa na kutajirika na kuwa na maisha mazuri si kitu kigumu, yani kitu rahisi sana. Kwa nini? Anasema hivi, nguvu zetu haziwezi kutupa utajiri, bali yuko Mungu atupae nguvu za kupata nini? Utajiri. Yani nguvu za nyama za ugali haziwezi kukupa utajiri. Kama ingekuwa hivyo, wale wabeba lumbesa kule bakuli wa kule bandarini wangekuwa matajiri sana. Haikupi hiyo. Iko nguvu, anointing yako, mafuta yanayoweza kukupa nini? Utajiri kutoka kwa Mungu. Lakini kwanza agano, agano. Makuli wale wanaishia sahani tatu, wewe leta sahani tatu. Hapo anafagia yote. Hapo kesho hana kitu. Ukimkuta analala kwenye mtalo. Nguvu za mwili zina mchango kwenye mafanikio, lakini nguvu ya utajiri inatoka kwa Mungu. Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu. Anasema niwarithishe mali wale wanipenda. Mali hatutafuti tukapata, mali ni urithi. Biblia inaposema urithi, maana yake tunapata haki baada ya kuzaliwa mara ya pili katika Kristo. Tunaitwa wana wa Mungu, na mrithi yoyote lazima awe mwana. Kama wewe ni mwana, maana yake ni mrithi pamoja na Kristo kwenye zile ahadi. Unarithi si kwa sababu ya nguvu, lakini tembea kwenye agano. Unajua mimi napata kidogo. Mungu hata kupima kwa vingi wakati hajakupa vingi. Mungu anakupima kwenye vidogo. Ibrahimu alikuwa na katoto kale ka Ishmaeli, kesha kafukuza, hakapo wala hajui kameenda wapi. Alafu Mungu anasema namtaka wewe. Sasa nimlete akae madhabahuni. Chinja, chinja. Usipokubali kumchinja Isaka huwezi kupata kondoo wa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Usipokubali kumchinja Isaka, utamkosa Isaka na sadaka utakosa. Bora umtoe Isaka alafu umpate Isaka pamoja na kondoo, kwa sababu ndiyo kanuni. Mungu atakupa anachotegemea kukipata. Funga vitabu vyako, simama. Kama kuna mahali hauko sawa, ndugu yangu, fanya toba mchana wa leo. Fanya toba uanze. Na mimi nataka niseme hivi, hali yako hiyo unayopitia haitokani na shetani, inatokana na wewe mwenyewe. Badilisha lifestyle, badilisha namna ya kuishi na Mungu. Mabadiliko yatakuja very soon. Muda mchache utaona wewe sio yule ambaye tunakujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo watu mimi nawajua, wana wanatoa vitu vyao. Mtu mwingine kama huna ufahamu unaweza huyu mtu yukoje? Wanatoa vitu vyao kwenye huduma, kwenye nini wanavitoa, na bado maisha yanaenda mazuri, na bado Mungu anaendelea kuwainua. Lakini mtu mwingine umeonyeshwa kidogo, umeng'ang'ana. Ya, unajua mimi cha kwangu hiyo, acha kwangu. Hutavuka. Hutavuka. Naomba tusimame, hutavuka. Asante Yesu. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, nataka kuanza upya na wewe. Na kuna wengine unajua anaweza akafanya kwa muda alafu anaacha. Manake agano limevunjika. Hapo baadaye anakuja kuanza upya tena, utachelewa sana. Mungu anataka mtiririko. Ukianza hakikisha unaizoesha nafsi yako, inazoea. Kuna kijana mmoja alikuwa ananishuhudia, alikuwa atoage zaka, alivyoanza kutoa, sijui yuko hapa. Hivi yuko hapa? Yuko hapa. Kajificha. Usiogope, yuko wapi? Leo hakuja. Aliniambia yani nimeanza kutoa. Nilivyoanza tu kutoa, yani naanza kumuona Mungu, sipungukiwi mimi. Karibu praise and worship.
Rehema na neema Mungu na kuabudu Bwana, Rehema na neema Mungu na kuabudu Bwana, Bwana umejawa, umejawa twakuabudu wewe Bwana, umejaa rehema na kuabudu peke yako, umejaa rehema,
Hebu nyosha mikono yako juu namna hii. Sijui Mungu amesema na wewe nini kupitia ujumbe huu. Unaweza kujivuna katika lipi? Inawezekana umekuwa unaomba maombi hayajibiwi, unalalamika. Mimi nimefuatilia maombi ya watu wengi walioomba maombi ya nadhiri yamejibiwa haraka kuliko maombi ya kawaida ya watu wengi. Walioomba kwamba Mungu ukifanya nitafanya hivi, Mungu alijibu. Kwa nini? Mungu huwa hatoi bila kupata. Hana aliomba baada ya kuwa hana mtoto muda mrefu, amekaa kwenye ndoa, mwenzake amezaa watoto, yeye hana, anachekwa. Akalia akasema, Bwana ukinipa mtoto wa kiume, baada ya kumzaa huyo mtoto nitakupa Bwana, atakuwa wa kwako, wala hatakuwa wa kwangu, lakini apitie tu kwenye tumbo langu, mimi nimzae tu, nikimzaa na kukabidhi. Kuhani anasema wewe mwanamke mlevi. Anasema mimi sio mlevi, najua ninachokifanya. Mungu alijibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alijibu. Na alipojibu Hana akampeleka mtoto. Nikagundua nikasema, kumbe Mungu huwa hawezi kutoa akijua hawezi kupata. Hata maisha yako kama hayana faida kwa Mungu, tegemea kupita kwenye moto mara nyingi. Sisi ni tunda linalopaswa kuzaa matunda. Hebu sema, Bwana Yesu, nimetambua milango iliyofungwa, na mimi nimekuwa mchangiaji mkubwa, na mimi nimekuwa sababu ya hiyo milango kufungwa. Na mchana wa leo umesema na mimi, nimekusikia, nimeelewa. Unirehemu e Bwana, unirehemu e Bwana, unirehemu e Bwana Yesu, unisamehe e Bwana Yesu. Wewe ulijitoa kwa ajili yetu, ulijitoa kwa ajili yangu ili unipate mimi, lakini mimi sijakupa kile ambacho ulitegemea kupata kutoka kwangu. Naomba unisamehe, naomba unirehemu, unitumie tena, unipe wakati mwingine tena, unipe nafasi nyingine tena, kwa sababu umesema nami na mtumwa wako ameelewa. Naomba unirehemu, naomba unisamehe. Unaweza kuomba. Mungu akubariki. Unaweza kuomba. Mungu anakupenda, ndio maana amekuja kusema na wewe maneno haya.
Mungu anakujua kuliko unavyodhani. Mungu anafuatilia maisha yako kuliko unavyofikiri. Kila anachokupa anajua, na jicho lake huwa linatazama, linaangalia, linategemea ungerudi tena useme, Bwana nimekuja. Asante Yesu. Kama kuna toba ya kweli, mimina moyo wako kwa toba, kwa sababu umejifunga mwenyewe, milango umefungia mwenyewe, umejifungia makomeo mwenyewe, wala sio shetani. Wewe umehangaika na shetani bure. Wewe umelihalifu agano na Mungu akanyamaza. Mungu akafungua milango, adui akachukua vitu vyako, halafu kaanza kulalamika na Mungu. Agano. Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Naomba ukae. Naomba wasichana simameni. Nyosheni mikono yenu juu. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwanamke. Kwa mikono yangu kuna hazina imekaa. Katika mikono yangu kuna mali zimewekwa. Naomba neema yako kupitia agano ulionifundisha leo, hazina hii isibaki kwenye mikono yangu, ikaonekane kwa macho ya nyama, iguse maisha ya watu wengine. Kile nitakachoshika kwa mikono yangu, Mungu mtakatifu, adui asininyang'anye, kikastawi, kikabarikiwe, kiguse ufalme wako. Nitakapopokea nitavirudisha kwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Asante Roho Mtakatifu. Asante kwa mafuta uliowekeza kwenye viganja vya mabinti hawa. Utukufu wako tembee kwenye mikono yao, vifungo vikatike kwenye mikono yao, sanda za mauti zilizokaa kwenye mikono yao ziteketee kwa moto, kwa moto, kwa moto. Kila lililonuizwa kwenye viganja vyao nafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Nafuta, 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 nafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Aya zilizosomwa kwa ajili ya mikono yao nazifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Neema yako iwe juu ya viganja vya binti huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haya mashetani mliokalia mikono ya hawa mabinti, toka, toka kwenye viganja vyao, toka kwa jina, toka, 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 na washa moto, toka, toka. Watasuka, watafanya kazi, watapika, watafuma, watashona, na achilia damu ya Yesu na moto, toka, toka. Nyosha mikono yako juu ambayo bado imesimama. Nyosha mikono yako juu. Usikae, sijakuruhusu ukae. Kuna nguvu inapita ya kubadilisha. Kuna vitu Mungu anaachilia kwenye viganja vyako. Pokea, ndio, ndio, ndio. Pokea. Karaba seki. Kuna vitu Roho Mtakatifu anavichomoa ili apande vitu vyema kwa ajili ya kufanikiwa kwako. Maana mwanamke kwenye mikono yake ni mashine, mikono yake ni mashine. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Toka adui, achia kwa jina la Yesu wa Nazareth. Katika jina la Yesu. Yesu, damu yako itakase viganja hivi na moto wako pite kwenye viganja hivi. Kila kifungo kilichokaa kwenye viganja hivi kifunguliwe, kifunguliwe, kifunguliwe katika jina la Yesu wa Nazareth. Mafundo yaliyofunga mikono yake, hata kama kulichukuliwa vitambaa au nguo, na yafunguaye mafundo kwa damu ya Yesu Kristo. Nafunguaye mafundo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nafunguaye mafundo kwa jina la Yesu. Achia mikono yake adui, achia mikono yake. Na panda alama ya damu ya Yesu Kristo kwenye hivyo viganja, hutakaa tena hapo. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu Kristo. Wewe unayehangaika kule nyuma, njoo huku mbele. Changamka.
Karaba, unasikia vibaya kwenye mikono yako, njoo mbele. Wewe unajisikia vizuri, unaweza kukaa. Karaba shekesa. Katika jina la Yesu. Haya, achia mikono yao, achia mikono yao. Adui, toka kwenye viganja vyake. Na washa moto, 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 moto. Viganja vyake na vifungua, na achilia damu ya Yesu. Chomoka, ondoka, toka na usirudi tena. Toka na kwenye akili zao, toka kwenye akili yake, toka, toka. Roho ya ubunifu inaingia ndani yake. Chomoka, toka, toka pepo, toka mizimu, toka majini, toka. Karaba seke sako karabo shekesa, katika jina la Yesu. Chomoka, toka. Naifungua hiyo mikono, naifungua, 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 naifungua katika jina la Yesu. Naifungua, toka, na washa moto, toka, toka kwa jina la Yesu, toka, kimbia, kimbia, kimbia kwa jina la Yesu wa Nazareth. Ndio, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako. Karabakase, hautakuwa mtu wa kawaida, hautashika vikaharibika. Toka, toka, hawataiba kwenye mikono yako. Na achilia damu ya Yesu Kristo na moto. Toka, pokea muujiza wako, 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 pokea muujiza wako. Ndio, pokea. Asante Yesu. Amen. Ukijisikia vizuri rudi, kama unajisikia vibaya usiondoke hapa. Wewe unajisikia vibaya, sogea kwangu hapa. Sogea kwangu hapa. Sogea kwangu hapa. Karabakashes. Yesu Kristo, utukufu wako tembee kwenye viganja hivi katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Haya, ondoka na hizo hali zako, kusanya, ondoka, toka kwa jina la Yesu. Ndio, toka, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na achilia moto, toka kwa jina la Yesu, toka, toka. Wewe uliyefunga anavyovifanya zisipate soko, na achilia damu ya Yesu na moto, nafunga mikono yake, toka. Nafuta kila ulichonuiza, nafuta kwa damu ya Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Chomoka, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, toka. Nimeifungua hiyo mikono, hakuna atakayeifunga tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Wewe binti, hebu sogea. Niangalie mimi. Nitazame, sogea kwangu. Usiogope, sogea hapa. Nyinyi mnataka kwenda naye wapi? Eh? Eh? Mnijibu, mnataka kwenda naye wapi? Eh? Mnataka kwenda naye wapi? Haya, kimbia na kanisa waone hapa. Kimbia. 1 2 3. Achia. Fanya haraka. Imekwisha. Imekwisha. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Kwa jina la Yesu Kristo. Kimbia, ndio. Pokea muujiza wako. Kimbia haraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Chomoka. Kimbia. Kimbia. Kwa jina la Yesu. Mwache hapa. Asante Yesu. Asante Yesu. Tukufu wako Mungu, funike viganja vyao. Damu yako Yesu wafungue. Neema yako iwe juu ya mikono yao katika jina la Yesu. Pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka. Bwana afungue mikono yako, asiwepo kukufunga tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Esther, njoo hapa. Hebu fanya hivi mikono yako. Mimi huwa sidanganyiki. Sogea hapa.
Nyie mlikuwa mnamdanganya nani? Mnadhani mmeondoka? Ninawaona. 1 2 3, luka. Jina la Yesu Kristo. Toka na msirudi tena. Hebu sogeza mkono. Wewe umeshika mkono, lete hapa. Sogea hapa. Agano ambalo shetani amefanya na wewe kwa mkono huu ninalivunja leo kwa damu ya Yesu Kristo. Nalivunja ile agano na huo mkono kwa damu ya Yesu Kristo. Haya, toka. Ndiyo, imekwisha. Hayo, achia na huo mkono, ondokeni haraka. Agano limevunjika, limevunjika, limevunjika kwa damu ya Yesu Kristo, limevunjika. Kimbia na msirudi tena. Haya, safari. Luka, muondoke. Ehe, safari. Wewe binti, sogea hapo. Sogea hapo. Lete mikono yako huku kwangu. Nyosha mikono yako mbele. Lile agano ambalo lilikuwa limefanywa kati ya wewe na mashetani kwenye viganja vyako, jina la Yesu Kristo, limevunjika kwa damu ya Yesu Kristo. Haya, toka kwenye mikono yake. Jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Sogeza huyo mdogo wako. Mlete hapa. Hawana ujanja, msogeze hapa. Haya, mwachieni haraka kwa jina la Yesu. Toka kwenye mikono yake haraka kwa jina. Haya, kimbia haraka na usirudi tena. Angalia, simlalie mwenzake. Imekwisha. Jina la Yesu. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haya, mwachie huyo kijana, achia huyo kijana haraka. Kimbia haraka. Mwachie huyo kijana haraka. Jina la Yesu Kristo. Huo mkono umefunguliwa. Hakuna agano tena kwa jina la Yesu Kristo. Kuisha hiyo. Haya, safari. Kanisa, hebu mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Ninakushukuru kwa sababu uko tayari kufanya agano na sisi tena. Pokea sifa, heshima na utukufu. Ni kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Kanisa la Mungu tuseme amen. Sema amen.